Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana hususan mwishoni mwa mwaka uliopita, nazungumzia mwaka 2021. Mnamo Disemba tuliona video nyingi sana zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko na Zuchu, wametoka kwenye dinner date na vitu vingine kama hivyo pale Hyatt Regency. Tumeona ushahidi mwingine kibao. Kwa mfano tumeona kina Baba Levo, tumeona mdogo wake au kaka yake Diamond Platnumz ambaye pia ni official DJ, Vice President wa Wasafi na mkuu wa department ya mziki pale WasafiMedia, Romy Jons, akiwa na yeye pia anasema kwamba Diamond anaoa na amemuita Zuchu bibi harusi. Ukiachana na hilo pia vile vile tumeona Rayvanny naye pia amepiga picha na Zuchu alafu akaandika shemu na vitu vingine kibao kama hivyo, vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kuna uwezekano wawili hao bwana wako katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini mambo yamekuwa ni mixed mixed, yani mambo yako 50-50. Watanzania wameachwa dilema na watu wengine wamekuwa wakiamini kabisa kwamba hii ni kiki kwa ajili ya kutengeneza kitu. Kuna kitu Diamond anataka kufanya, inasemekana kwamba anataka aachie albamu yake ambayo alikuwa anataka kuiachia mwaka jana, lakini mambo yakaingiliana, inasemekana kwamba anataka kuiachia mwaka huu, na moja kati ya kiki ambazo zitampa yeye popularity ya haraka haraka na kufanya kupata ile stunt, kupata ile attention, ni yeye kusambaza hizo rumors kwamba ana date na msanii wake wa pale Wasafi, yani bibie Zuhura ama Zuchu. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu tofauti tofauti ambao wako karibu na Wasafi. Moja kati ya chawa ambaye pia ni chawa wa Diamond Platnumz amefunguka ukweli kwa kumwaga vitu vyote hewani, kuweka mambo wazi. Huyu hapa si mwingine ni Aristote. Aristote bwana amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo ameulizwa kuhusiana na hilo swali kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz bwana ana date na Zuchu. Tumeona video, tumeona watu wa Wasafi wanamuita Zuchu shemeji na vitu vingine kama hivyo, lakini wenyewe hawaja confirm kuweka wazi hilo swala, wala hawajawahi kuonekana live kabisa public, zaidi tu ya siku ile kuonekana kwenye gari wakiwa wanatoka Hyatt Regency Hotel. Ambapo Aristote bwana amekanusha vikali hilo swala la kwamba Diamond ana date na Zuchu, akiwa anadai kwamba kwanza kabisa Diamond anachezea tu akili za watu. Diamond hawezi kudate na Zuchu kwa sababu Diamond ana wasichana wengi sana, DM ni nyingi, almost kila siku anatumiwa DM kutongozwa na uwaga ajibu. Hawezi Diamond akatoka na Zuchu. Lakini kitu ambacho sijakielewa kutoka kwa Aristote ni kwamba amedai kwamba Diamond anatoka na mademu wakali. Sasa ina maana kwamba Zuchu sio mkali au vipi? Hiyo ndo moja kati ya sentensi tata ambazo amezizungumza Aristote kipindi anafanya interview na waandishi wa habari huko katika moja kati ya media ambazo alipata nafasi kuzungumza nazo kuhusiana na hiyo issue, ambapo Aristote amedai kwamba Diamond bwana hawezi kutoka na Zuchu, Diamond anatoka na vitoto na mademu wakali.
Anacheza na akili za Watanzania. Sijui unaelewa? Yule anam-upgrade, anampromote. Siku zote mnasema sijui Zuchu huyo anatembea na Diamond, ni kitu hakiwezekana hicho, hamna. Diamond akosi mademu, ana mademu visu. DM nimejaa, ajibugi.
Watu wanapiga kelele huko.
Yeah, so hayo ni maneno ya Aristote akiwa anadai kwamba kiukweli ni kwamba Diamond hawezi kutoka na Zuchu, sema tu kinachofanyika pale ni kwamba anamuupgrade au anataka kumtangaza. Hiki kitu naweza nikasema kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu inaonekana kwamba hapa bwana, hii issue ya Diamond bwana kudate na Zuchu imekuja baada ya kuonekana kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ili sasa kuzima ile stunt ya Harmonize au kukata ule upepo wa Harmonize, wameamua kwamba waje na hii kiki ambayo kiukweli huaga mara nyingi sana hata miaka ya huko nyuma imekuwa ikimfavor sana Diamond Platnumz kwa ajili ya popularity. Kwanza kabisa, iwapo kama kutakuwa na hiyo kiki ya Diamond kudate na Zuchu, itawasaidia wasanii wote wawili, yani itamsaidia Diamond, itamsaidia pia Zuchu, kwa sababu Diamond yeye kama atakuwa anazungumziwa sana kwamba ana date na Zuchu, na hiyo itafanya wepesi kwa yeye kutangaza business zake na pia vile vile kuachia kazi zake kama hiyo Album ambayo ana mpango wa kuiachia. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile tumeona kwamba hii itamsaidia pia Zuchu, kwa sababu ukitazama vizuri ni kwamba utagundua kwamba wasichana wote ambao Diamond ameshawahi kudate nao huwaga wanapata popularity haraka haraka. Ukianza kuangalia Wema ana subscribe, ana follow takriban milioni 9 na laki 3, Hamisa ana follow milioni 9, Zari ana follow milioni 10, au wote ameshawahi kudate nao Diamond. Ukiangalia Tanasha naye pia ambaye amedate naye hivi karibuni tu, naye pia ana followers wengi sana. So hii hapa kama iwapo ataonekana kwamba ana date na Zuchu, hii hapa itamboost sana Zuchu, atakuwa na popularity kubwa ambayo Zuchu ni biashara ya Diamond, kwa hiyo Diamond itakuwa ni easy sana kupiga mpunga mrefu kwa namna moja au nyingine. So ukiachana hilo, ni kwamba watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ya Aristote, ambapo wamesema kwamba hawa wawili bwana hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi, bali tu ni kwamba Diamond anampromote Zuchu, Diamond ana mademu wengine kibao wakali, hawezi kutoka na Zuchu. Aisha Ali anasema kwamba bwana amemdharau sana Zuchu, kwa ufupi stahili yake huyo Zuchu. Ameandika hivyo kwamba amedai kwamba hiki ndio kitu ambacho mimi mwenyewe pia nimekizungumza hapo awali kwamba hii ni kama vile imekuwa ni fedhea au kashfa kwa Zuchu, kwa sababu Aristote amesema kwamba Diamond hawezi kutoka na Zuchu, Diamond anatoka na warembo wakali. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa I'm cool 677 amesema kwamba bwana akisemwa mke wake anaanza kulia huku mitandaoni, inakuwaje anasema watoto wa watu? Of course mke wake alipondewaga na Mwijaku, akadai kwamba Mwijaku alishawahi kumpondea mke wa Aristote siku ile ile ya harusi, ambapo yeye mwenyewe Aristote alilalamika sana, akaposti mpaka video part 1, 2 na 3 akiwa anamchamba Mwijaku. Kisa tu amemsema mkewe. Lakini leo yeye Aristote tena anaonekana kama vile anamkandia bibi Zuchu. Lakini sio huyo tu, kuna mtu hapa anaitwa official BM69 amesema kwamba bwana anamaanisha kwamba Zuchu ni panga au huyu jamaa mbona anadharau kama yeye kama ni kisu. Ameuliza hivyo kwa sababu anasema kwamba humu kuna sentence, of course kama nilivyosema, hii nimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewa concern watu wengi sana kuwa Aristote kusema kwamba Zuchu bwana, Diamond anatembea na watoto ambao ni kisu, kwa hiyo ina maana kwamba Zuchu ni panga. Huyo amekuja kuuliza. Kuna mtu hapa anaitwa Amnusra underscore Nusra, huyo ameandika kwamba bwana jamani, mbona Zuchu ni mzuri. Kuna mtu anaitwa Jackson Junior Tanzania amesema kwamba bwana, which means Zuchu sio kisu. Kwa hayo maelezo ya Aristote, huyu amekuja kuuliza kwamba which means Zuchu sio kisu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Marina amesema kwamba bwana hapana ni panga. Fashion Muren TZ amesema kwamba bwana kwa hiyo Zuchu sio mzuri, huyu jamaa mbona anadharau. Kuna mtu hapa anaitwa Kisi 6631.A amesema kwamba huyu naye na maneno yake ni ya na meno yake ya njano. Huyu amekuja tu kumkandia Aristote kama hivyo. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.